Ni Central Zone, inakuwaje mzee?
Kama kawa, naambia mzazi.
Mzuka. Kwanza pole na matatizo ambayo uliyapata muda fulani hivi.
Asante sana ndugu yangu, harakati za Bongo, na shukuru Mungu naendelea vizuri, nishapoa, nashukuru Mungu bwana.
Okay. Tumeona umeachia ngoma nyingine Tunaishi Nao. Idea ya Tunaishi Nao ilikuwaje kwanza? Ulipata baada ya matatizo au ilikuwa ni kabla ya matatizo?
Idea frame ya nyimbo na beat nilikuwa nayo kabla situation haijajitokeza, lakini so nilivyokuwa baada ya mambo kuisha, nilivyokuwa nimerudi uraiani, nilivyokutana na producer wangu akawa ananiambia sasa kuna nyimbo fulani ulikuwa una topic fulani kama unazungumzia kitu ambacho ndio inafaa nyimbo itoke, sio kwamba ni main kabisa kwamba tulikuwa tumelenga kwamba tumeshatoka sasa tuachie nyimbo kwamba hiyo inazungumzia kitu fulani, lakini tukawa tunaangalia content ya nyimbo ambayo tunataka kuiachia sasa hivi. Sawa, tusingeweza kuachia nyimbo ya mapenzi au kuachia nyimbo ambayo inahusiana labda na mambo ya kula bata na vitu kama hivyo, kwa sababu ujue muziki wa hip hop sisi tunaofanya ni muziki ambao tunasema ni maisha ambayo yanatuzunguka, ambao mambo yanajitokeza. So mara nyingi kwenye nyimbo zangu najaribu kuongea vitu ambavyo ni vya ukweli kwenye maisha yangu, vitu ambavyo nime experience au nime experience kwa mtu mwingine au pengine vimemtokea mshikaji wangu wa karibu, umeelewa? So isingeleta mantiki kuona Moni rapper ambaye ametoka kwenye Usimsahau Mchizi amesababisha watu wakaona ni kuna marapa wapya, vizazi vipya vya rap vya hip hop ambavyo vinaweza kusogeza muziki wa hip hop mbele. Nitoke kwenye matatizo alafu then niimbe labda nyimbo ya mapenzi au niimbe nyimbo labda ya kupati. Kwa basically kwamba watu wote walikuwa wanasubiria topic gani ambayo nitakuwa nayo kwenye nyimbo. So nimeelezea feelings ambazo ninazo, nimeelezea situation nilizokutana nazo tokea nikiwa shule, tokea nikiwa mtoto, umeelewa? Nilikuwa siaminiki hadi nikaanza kuaminika kwenye jamii. Nilikuwa pengine shule inaonekana nisingeweza kufika mbali, lakini nikaweza kumaliza na elimu yangu ya chuo. Kwa nimeelezea vitu vingi sana, kama na swala kwamba ilitokea nimepaingia kwenye tatizo ambalo inaonekana matatizo yaliyojitokeza na mpaka nimeweza kurudi niko mzima salama naendelea na kazi. So ndio nikajaribu ku combine vitu vyote na kueleza kwamba naweza kwenda na mazingira, naweza kuishi na mtu yeyote, awe mbaya au mzuri, umeelewa? Wanaoni support na wasio support wote, kwamba naweza kuamudu, naweza kuishi nao bila kugombana nao wala bila kuwaweka pembeni, umeelewa? Kwa sababu maisha hayawezi kuwakimbia binadamu, binadamu wanatuzunguka. So the main idea nilikuwa imebase katika mtiririko huo.
Okay, sasa tumeona umefanya kazi na F2 Kids, sio?
S2 Keys, S2 Keys.
S2 Kids, yeah, okay.
Yeah.
Kwa nini watu tulizoea kuona ngoma zako nyingi unafanyia ukiwa Tongwe pale?
Yes, Tongwe Records ni lebo ambayo tunafanya kazi sisi, mimi na wasanii wenzangu. So lakini hata kama unavyoona Ulaya, kutafuta taste, kutafuta ubunifu mzuri, kuongeza vitu au ladha tofauti ya midundo ni kitu ambacho kinakubalika kwenye hip hop. Unamwona Jay-Z anaenda kwa Timbaland, anaenda kwa DJ Mustard, umeelewa? Anaenda kwa DJ Premier, anaenda kutafuta, anaenda kurekodia nyimbo japokuwa yeye mwenyewe ana studio zake. So ni kitu ambacho kinakubalika, na as long as kazi zinapitishwa na Tongwe kwamba yes, hii ni idea stop, lazima tuangalie mastering, tufanye mambo ya mixing, tuhakikishe inaenda vizuri. So Rico Ruksa, lakini Tongwe Records inasimama kama label, kama mwamvuli wangu wa kufanyia kazi. So naweza nikarekodi nyimbo kwa Mr. T-Touch, naweza nikarekodi nyimbo kwa S2 Keys au kwa Naril, lakini nikaileta Tongwe na ikawepo kwenye mtiririko wa kazi zangu ambazo nimezifanya. So haina tatizo yoyote na nashukuru nimepata blessings kutoka kwa wakubwa wa kazi.
Okay.
Yeah.
Tukirudi hapo katika ngoma zako Usimsahau Mchizi, tukiangalia ile Kilikuu, tukiangalia ngoma kama ile Vanilla sijui. Ngoma zako nyingi ambazo umezifanya zinakuwa tofauti sana pamoja na hii ngoma ambayo umeifanya sasa hivi.
Yeah.
Ni aina ya mziki ambao umeamua kuufanya au ni bado unatafuta sehemu fulani ya kukaa ambayo bado hujaipata?
Mimi kwangu mimi sio kwamba nataka ni base kwenye aina moja ya mziki ndo nitiririke nao kwamba najitafuta, hapana. Naonesha uwezo, feelings tofauti ambazo nazipata nikiwa studio na kutokana na mziki unavyokuwa unaenda. So ndio maana unaona Kirikou, Sembedona, Vanilla ni tofauti, Usimsahau Mchizi tofauti, na ilivyokuja kwenye Tunaishi Nao pia unaona ni nyimbo zangu zote ukisikiliza ni nyimbo lazima, hamna nyimbo zinazofanana. So ni kitu ambacho najaribu kuonesha watu waweze kukiona kutoka kwangu. Nafikiri bado wabongo walikuwa wana upofu kidogo, hawawezi kuona vitu kama hivi, umeelewa? Wanapenda mtu akishakuwa kwenye mtiririko huu aende hivyo hivyo. Na bahati mbaya mwisho wake watu wao waga wanapata comment kwamba wakishakuja kukaririka kwamba kila siku haubadiliki, unakuja vile vile kama ngoma iliyopita. So mimi nafanya vitu tofauti kabisa. So najua kabisa hamna mtu yote anaweza kupredict kwamba nyimbo yangu inayofuata inaweza ikawaje, umeelewa? So najaribu kucreate style tofauti tofauti ambazo naweza kwenye muziki wangu nikasababisha kwa kuna taste. Hata kwenye albamu yangu itakapokamilika utasikia kuna vitu tofauti tofauti nimeimba, Kuna madancehall, kuna rap, kuna strictly hip hop zile ngumu kabisa, kuna trap music. Yes, na aina tofauti tofauti za muziki ambazo naweza kufanya. Yeah.
Ukizungumza hivyo kwa sababu kuna watu wengine, kuna wasanii wengine ambao tushasikia tayari kuna ngoma ambazo akizifanya, lakini kuna ngoma ambayo ikifanya vizuri sana ikavuka mpaka mipaka na nini, wanadondoka kwenye staili zile zile mwanzo mwisho.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nakiona kwako ni kama hivyo, bado unajitafuta sehemu fulani ya kukaa ili ufanye biashara au?
Ingekuwa hivyo ningeondoka na style ya Kirikou, kwa sababu Kirikou ndio ilinifungulia milango na ilienda mbali ambako sikutarajia mimi mwenyewe. So ningekuwa kama ni hivyo hivyo ningerudi tena nyimbo kama Kirikou, kama Kirikou au Sembedona pia, ambayo ni nyimbo moja nyimbo zangu ambazo zimenipeleka, zimenipa na zimenipa mafanikio kiasi chake ambacho imenifungulia milango mikubwa zaidi. Ningekariri ile style ya Sembedona nikaenda nayo, umeelewa? Lakini nimekuonyesha kwamba nakuja kwenye Vanilla. Sasa umeona Vanilla imeenda labda hivi style mwanangu noma, lakini bado nikaja nikapiga Usimsahau. Na mtu alikuwa anatarajia kwamba naweza nikarudi kwenye mizizi nikafanya nyimbo kama ile ya hip hop. Na kwenye Usimsahau sasa kila mtu anakuambia da noma, ukichana ndo unakuwa noma. Ukichana unakuwa noma. Kwa hiyo kila mtu anategemea nije na beat zile zile, tempo zile zile kama Usimsahau. Lakini narudi na tunaishi nao. Kila mtu anapiga simu mtu da noma, noma, umeelewa? So najaribu kuonyesha uwezo wangu na kuwashangaza watu vitu ambavyo naweza kuvifanya. So sitarajie kwamba hata nikija kufanya nyimbo fulani labda ya mtiririko fulani ikahit sana, labda ikaenda worldwide, ikatoboa hadi so kwenye mabara mengine, ukafikiri kwamba naweza nikaenda nayo hiyo hiyo, lakini nitakuwa naendelea kwa mtiririko huo kubadilika badilika sana.
Okay, harakati za chupa la Naishi Nao ikoje sasa hivi?
Yes, nafikiri na ukizingatia tunaishi nao imetoka kama siku mbili tatu nyuma, na saizi hii interview tumefanya mapema kidogo, so na niko kwenye process, umeelewa? So toka jana na leo nakuwa nashughulikia mambo, na nafikiri mpaka next week, na maana mpaka after one week toka nyimbo ilivyokuwa imeachiwa, nafikiri mambo yatakuwa yamekamilika na watu wataona video kama kawaida, au sio?
Okay. Upo na plani kufanya na director gani?
Director ni Nicholas, kwa sababu nimeanza kufanya naye kazi way back akiwa na ndoto na mimi na ndoto. Toka tunatoka Dodoma tushafanya kazi zaidi ya 4, umeelewa? Na ambazo zote tunaona zimetufungulia milango kwa pamoja na tulikuwa tukisogea, ambazo zimemsababisha Nicholas akafanya video za wasanii wakubwa tu. Sasa ambazo zimemfikisha na yeye mbali zaidi. So Nicholas tunafanya, tuna mipango mingi tunapanga, tunafanya kazi. Yes, kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi na Nicholas na nitaendelea kubadili taste mbeleni mbeleni, lakini so kwa hii tulikuwa tumesha organize, tutafanya director Nicholas.
Vipi kuhusiana na Central Zone? Na maana hatuwasikii tena, maana yake hii ni project karibia ya 4 sasa hivi unatoa kama solo bila Central Zone. Vipi?
Central Zone, yes, ipo. Kulikuwa kuna matatizo mawili matatu, lakini ipo. So kuna ratiba zimeingiliana, watu Kona na Toxic wana ratiba tofauti kidogo, na nafikiri muda unapokaa sawa kusimamia project zao watakuwa na ule utayari, kwa sababu ujue kazi za solo projects zinahitaji utayari, kwa sababu hamna, sio kwamba ni lebo ambayo ndio unasema kwamba sasa wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni maamuzi yako wewe mwenyewe ya kufanya kitu. So unavyokuwa na unaangalia timetable yako, umeelewa? Hata kama ulikuwa unaona kuna wateule wakina GMO walikuwa wanatoka kwa muda wake, Solo Thang anatoka kwa muda wake. So nafikiri ni awamu kwa awamu na kazi zitafuata na kazi za kundi nyingine zitaendelea kama kawaida.
Okay. Tukirudi katika mahusiano sasa. Wewe na Nai tayari mmeshaamua kuweka mahusiano yenu wazi kabisa. Nataka kujua kwanza mlikutana vipi kupitia hizi kazi, usimsahau mchizi, au mlikutana before ya hiyo kazi ambayo mlifanya pamoja?
Kwani umesema tumeweka wazi, tumeweka wazi wapi?
Kuna vitu ambavyo vinaonekana mnaposti, demo anaposti, wewe pia unaonekana unaposti, kuna comment ambazo unazicomment kwenye picha zake, kwenye video ambazo anaposti, hivyo yani.
Kucomment au kulike kitu mtu akiposti ni kitu cha kawaida tu, au labda kuonesha love, umeelewa, ni kitu cha kawaida. So ni home girl, tutoka naye Dodoma, tufanya naye kazi, ana ndoto zake, mimi naziona ndoto zake, support naye anaona ndoto zangu, tunasapotiana. So ni vitu vya kawaida tu, sio kwamba unaposema tumeweka wazi, hii ni swala ambalo alipata kuweka wazi sehemu yote. So hizi ni issues zimebaki private, umeelewa? Yes, kwa ni hivyo, yani hiyo ni issue ya kawaida tu. Sema tu kuna watu wengine hujaenda nikaona nikawakomentia tu, wako tu wengi na mimi na comment na yes. Na mimi na wapost na wananipost, kwa ni swala.
Lakini katika comment ambazo una comment huko kwingine na kwa Nai ni comment tofauti kabisa yani.
Hapana, ni sawa, ni kawaida. Ni sawa, kwa kawaida. Labda kwangu tu love imezidi sana kwake, ndio maana unaona hivyo.
Mlikutana wapi mara ya kwanza kabisa wewe na Nai? Yani ile mnaanza kujuana sasa.
Hatukutana back in Domtown kwa sababu unajua hizi kazi zinavyokuwa zinaenda, lazima watu ambao wanapenda kujihusisha na industry kunakuwa kuna mnaonana kwamba huyu ana kitu fulani, ana kitu fulani. So baadaye kaja tukafanya kazi, ilikuwa ya Simao, umeelewa? Kwa hiyo ni muda mrefu tunajuana Dodoma nini, umeelewa? Mpaka akaja kufanya kazi zake naye ame blow up.
Mpaka na mimi naendelea na kazi zangu mpaka sasa hivi unavyoona labda watu wanatujua. Yeah.
Kwa baada ya demu kuonekana sasa kufanya vizuri na nini ndio ukaamua kujiweka sasa, au mlikuwa mna mahusiano tangu Dodoma?
Kujiweka vipi? Ni mwanangu way back, hamna hata watu bado hawajamjua mimi, yeye kwa mshikaji wangu long time. Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu eti amefanyaje ndo nikamwambia mwanangu sababu eti kawa star au vipi. Ah, mimi mwanangu kitambo tu.
Kwa kumbe unaminya kitambo. Ila ilikuwa kimya kimya hiyo kitambo au?
Kuminya ndo kufanyaje? Kuminya ndo kufanyaje?
Yaani hiyo kitambo ilikuwa kimya kimya. Sasa hivi ndio mmeamua kuweka wazi au?
Yaani swala unavyozungumza kuweka wazi kama ulivyozungumza mwanzo nilikuwa sijaelewa unaweka wazi wapi? Kama nilivyokuelezea situation ndio iko hivyo. Kwa hamna swala kuweka wazi wala swala kuficha wala kuminya, sasa sijaelewa unasema kuminya inamaanisha nini?
Wewe ni mtu ambaye una elimu na una degree. Ni degree ya nini ile ambayo uli graduate mwaka jana sio mwaka juzi kama sikosei?
Hii degree inaitwa Bachelor of Art. Sawa. Hii wanaita BAEDM, yani Environmental Disaster Management. Ukiwa chuo kikuu cha Dodoma pale wanaita EDM au wanajiita wenyewe watu wa majanga kwenye mambo ya geography ndio.
Okay. Ilikuwa ni mwaka jana mwaka juzi ile?
Uko deep kidogo utakuwa una swali lingine nikikwambia wewe EDM, yani sababu najua.
Niko vizuri, niko vizuri.
Ni kozi ngeni, ni kozi ngeni ambayo ni kozi mpya of course, ina miaka kama 6-7 ambayo nafikiri kwa Afrika Mashariki inatoka Chuo Kikuu cha Dodoma peke yake. Kwa hiyo ni kozi nzuri ambayo wanafunzi wanaweza kwenda kuchagua kusoma vitu tofauti kuhusiana na geography, kuhusiana na majanga, mambo yanayohusiana na majanga kama unavyoona mafuriko, njaa na nini, uokoaji na mambo mengine ambayo yanahusiana na mazingira. Kozi nzuri.
Okay. Vipi uliamua kuachana nayo kwanza kutafuta kazi au umeamua kwamba mziki ndo maisha yako?
Unajua kwenye maisha hamna limit ya kufanya vitu. So najaribu kuangalia na kipaji changu naendaje. Nimehangaikia elimu yangu muda mrefu kama zaidi ya miaka kama 17 10 na ngapi unakuta tunasoma, tumeelewa. So nimezaliwa lakini naona na kitu ndani yangu na elimu ipo ambayo nimesoma kutokana, umeelewa, kwa sababu hamna mtu ambaye ameniambia nende nikasomee kipaji changu, ni kitu ambacho nakiona kipo, yani japokuwa naenda na kwa maana elimu lakini kipo moyoni. So nimetenga muda wangu kufanya vitu kwa ajili ya sanaa yangu, kwa ajili ya talent yangu, kwa ajili ya kuendeleza muziki wangu. Yes, tutapofika right time tutafanya. Hatuwezi kufanya hizi kazi miaka yote. Yes, kuna muda una make decision, unaamua kulelewa, au unaweza ukafanya vitu ambavyo kwa kijamii zaidi, kutumia elimu yako kusaidia jamii kwenye mambo ya majanga, umeelewa? Yes, kwa hiyo na vitu vingi ambavyo nafikiria ambavyo naweza nikavifanya. Umeelewa? Nikiwepo pia na muziki pamoja na mambo mengine kwa kutumia degree yangu ambayo nimesoma.
Okay. Kitu gani basi ambacho kinakuja sasa hivi katika project zako ambazo unazifanya sasa?
Kwa sasa hivi kama unavyoona mipangilio mizuri na kazi zinavyoendelea. So new video tunaishi nao coming soon na next ni project. Sasa hizi tuko na wasanii wenzangu, nafikiri tuko kwenye na labels nyingi, tuko kwenye mambo ya kujadili swala la kurudisha albums mitaani, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye muda mzuri sana wa kufanya kazi sawa, na natarajia mimi mwenyewe kwamba mambo yatapokaa sawa kwenye hizo kampeni za kurudisha album mtaani tukishirikiana na wasanii wenzangu. Yes, na mimi album nafikiri imekamilika, so tutafanya mipango ambayo tujue inafikiaje watu mtaani. All in all ni ubunifu zaidi kwenye kazi kama unavyoona utofauti. Umeelewa? Utofauti fulani hivi ambao unaleta utofauti ambao watu wengine hawana, umeelewa? Sawa. So hatuna mambo mengine comment kama hivyo unazungumza new image, kila kitu, vitu vyote kwenye mpangilio. Hatuongelee sana mambo ya mavazi na mambo ya kuuzauza sura, lakini tunaongelea kazi zaidi, umeelewa? So
Sasa ukizungumzia hivyo unamzungumzia Dogo Janja au maana yake ana ngoma yake ambayo anazungumzia mavazi.
na ngoma kaongelea kuvaa. Hamna, nimeongelea tu kwa sababu wasanii wengi unakuta game zaidi imeenda zaidi kwenye image, watu wanasahau kufanya kazi. Unakuta msanii anaweza kawekewa instrument au beat aoneshe kwamba uwezo wake wa kufanya ku rap. Kendrick Lamar anafanya maajabu, ana Grammy 5, lakini Kendrick Lamar akienda kwenye Hot 97 akiambiwa, akiwekewa beat afanye freestyle, unaweza ukalia, yani mtu anavyoweza ku freestyle na mtu anaweza kufanya kazi, anaonesha uwezo wake wa ku rap. So kama msanii wa rap lazima ujizatiti kwenye kazi, kwenye kuandika ngoma, umeelewa? Ndio sikatai kwamba wasanii unakuta labda anarekodi nyimbo moja kwa mwaka, so lakini sio kitu cha kujivunia kwamba kuonesha msanii mkali unarekodi nyimbo moja kwa mwaka siku 365 na robo, kwa kisingizio kwamba unafanya biashara, kwamba umelenga kibiashara. Kwa hiyo inakuwa inawatia wasiwasi kidogo washabiki wa hip hop wakiangalia mbona vijana wetu ambao tulikuwa tunawaaminia kwenye rap, mbona mambo yamebadilika. So tumeconcentrate zaidi kwenye image kuliko kwenye kazi studio na kurekodi. Ndio maana unaona wasanii mbele wanakuwa wanatuzidi Sababu tunakuwa tume concentrate kuangalia image zao, lakini hatusikilizi kile kitu wanachofanya. Umeelewa? So kama muziki wa rap unahitaji content, unahitaji kuwa kujipanga zaidi na inahitaji ubunifu zaidi. So game naona inaenda kwenye mavazi sana, lakini kwenye rap sioni kitu chochote. That's why kwa nini unauliza nabadilika badilika? Nataka nisimame kwenye msimamo wa rap kwa sababu nikiangalia naona rap ni nyeupe kabisa yani, umeelewa? Watu ambao ndo wanaonekana marapa wanaitwa marapa au watu wanafanya nini, naona peupe kabisa yani, umeelewa? Naona njia ni nyeupe. So na unajua vitu kama nilivyofanya kwenye Usimsahau na kama kwenye Tunaishi Nao na kwenye sehemu nyingine ambazo zinaweza zikatokea kwamba labda michano iwekwe hivi, tunaweza tukachana tu hata hadi hapa na Dodoma, unajua zile kuonesha kwamba content ziko full kama msanii wa rap na unajiamini. So yeah, we good to go.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine ambacho unaweza kusema cha mwisho kabisa kwenda kwa watu ambao wanamfuatilia Moni, wanamwangalia Moni kila siku.
Kwa watu wanaomfuatilia Moni nafikiri nimegain trust, umeelewa? Concentration zaidi kufikiria huyu mtu kitu anachofanya ni kitu gani imeongezeka kwangu sababu ya vitu ambavyo nimeshavifanya kwenye Usimsahau na kwenye kazi za nyuma. So na nafikiri ni muda wangu watu kabla nikiwa sijatoa nyimbo mimi watu wananiambia achia dude, achia dude, wakiamini kwamba nitaachia kazi nzuri, na nikiachia kazi nzuri kweli nakuta sikutana na comment mbaya, nakutana na positive comment na marekebisho na challenge chache sana ambazo nakutana nazo ambazo ni za kujenga zaidi. So 2017 mwaka wa kazi, watu get ready, mambo ya album tukishaweka sawa na wasanii tukishajenga vizuri tukaweka sawa, nafikiri album yangu mwaka huu na mimi sasa itaingia sokoni na kazi nyingine zinakuja kutoka Tongwe Records, some production tofauti tofauti au vipi. Shout out kwa J Mada, Yudi Kwichi au sio bwana, Jeff Master na timu nzima Tongwe Records au sio bwana, my manager Mula na watu wengine wote ambao wana support kazi za Moni Centrozone na mashabiki wote au sio bwana, fans watu wa Dodoma bwana. Peace.